Jumla ya wanafunzi 20,000 pamoja na walimu 400 watafikiwa na miradi ya matumizi ya TEHAMA kwa shule za sekondari katika mikoa ya Pwani na Morogoro. Mradi huo umezinduliwa Oktoba 10 mjini Kibaha na utatekelezwa na shirika la kimataifa la Global e-Schools and Communities Initiative GESI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2017 mpaka 2020. Mkurugenzi wa shirika hilo la GESI, Jerome Maurice, anaeleza gharama za mradi hiyo kuwa ni pamoja na namna unavyowanufaisha walengwa na taifa kwa ujumla.
And who are going to collaborate with us on this project. It's a very important project to us, and actually we're working hand in hand with the Ministry of Education, Science and Technology on its rollout, on its implementation, and on the lessons that we achieve. This is phase one of a project. This is not a pilot project which fades away after 2 or 3 years. This is an initiative that we want to take root and that which we want to expand and see developed and honed as we go through the project.
Akizindua mradi huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo amesema shule lengwa zitakuwa na za mfano iwapo tu wahusika watajitolea kwa hali na mali katika kuhakikisha malengo yanafanikiwa, na hapa anatoa maelezo zaidi.
Wote wenye miradi au mipango kama hii nchi nzima kuwasiliana na wizara kwa lengo la usajili na uratibu. Tunatambua mikoa ya Arusha kule Manyara kuna watu wanafanya initiatives mbalimbali ya kusaidia kufundisha shuleni kwa kutumia TEHAMA. Sasa sisi tunataka tuzitambue hizo, tuzifahamu, tuweze kuratibu na kuhakikisha kwamba zinatekelezwa kwa kufuata matarajio na malengo yetu kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na kwa mradi huu tunatambua kwamba unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya wizara zetu mbili, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na ile Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na shirika hili maarufu la Global eSchools. Ndio hapa na mratibu kwamba kuna mambo atayazingatia kuhakikisha kwamba shule nzima.
Akishukuru kwa niaba ya walimu wa shule hizo zilizopo katika mradi huo, mkuu wa sekondari ya Lugoba Chalinze Abdalla Sekansa alikuwa na haya ya kusema.
Kweli ni kwamba mpango huu wa African Digital Schools Initiative ni mpango ambao sisi kama wakuu wa shule tunadhani utakuja kutusaidia kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu sasa hivi gharama za kupata vitabu, gharama za kupata material mbalimbali ya kufundisha watoto wetu ni ghali mno, na hasa ukizingatia kwamba hali ya fedha pia sasa sio nzuri sana. Kwa hiyo kupitia hizi digital schools tunapokuwa tumefanikiwa na mpango uliozinduliwa leo, nina uhakika sasa vitabu na material mbalimbali ya kufundisha watoto wetu yatafikiwa.